Mtembezi TV.
Kwa kweli wamesoma, lakini sio wengi, sio wengi wao waliosoma. Wamesoma ila sio wengi wao waliosoma. Ni wachache wachache kama ambao waliopata elimu ya darasa 8 ndio ambao hao ambao tunaona leo walikuwa marais wetu, wengine walikuwa manaibu, wengine walikuwa kwa mikoa, ambao wazee wa nyuma walikumbuka elimu ni nini. Lakini baadhi wazee walikuwa wanatamani watoto kuwaozesha, wengine kwenda kucheza ngoma, kwa hiyo wamekosa fursa ya elimu.
Walishasema wenyewe wenye Tanzania wakubwa kwa kwamba sasa hivi kila kitu kitakuwa bure kuhusu elimu, na elimu ndio changamoto inayofanya wakule wanakuwa maskini.
Tunapenda kwamba maendeleo yanapopatikana hasa kwa shuleni kwa wanafunzi. Masuala ya shule ndio yanatuumiza sana. Watoto wetu wanashindwa kusoma kwa sababu shuleni kunakuwa na vizingiti vikubwa sana. Ukiangalia mtu hali yako ni ngumu sana unavyohangaika, alafu mtoto anatakiwa hela kwenda shule ya tuition. Alafu mwalimu anamwambia mtoto aende na shilingi 1000 labda na 500 ili aendelee shule. Wewe ukifikiria wewe mwenyewe huna kazi yoyote na mtoto atakarudishwa nyumbani kwa sababu hana hela ya tuition. Kwa hiyo wenzake wanasoma, yeye hasomi, na mtoto mwingine anaona hapana, mimi nataka kusoma, ana hamu ya kusoma, anaingia darasani. Akiingia darasani anasoma, hela hana, anapigwa bakola. Umeingiaje darasani kusoma wakati hela huna?
Lakini leo watu washasema elimu bure, basi tunaomba wao waliokuwa huko mashuleni, imekuwa kawa mwalimu, kawa sijui afisa nani, hebu ajitahidi hivi vitu kama viwe bure, basi viwe bure, watu wafanyeje? Wasome. Uzembe utoke kwetu sisi wazazi, tuwakataza watoto kuwapeleka shule, lakini kule hebu waache watoto wasiwaletee sijui mchango wa nini, sijui mchango wa nini, ili ya michango ife, na hiyo ada iliyosemwa iwe hakuna moja kwa moja. Na hiyo swala la michango limefanyeje? Ndio limekufa. Watoto wasome, tuangalie sisi uzembe wetu kuto kuwapeleka watoto shule. Kikubwa tunataka huko mashuleni walimu waweke huru wanafunzi, wawe wanasoma, wasiwatishe tishe michango, ile limeshakwisha, watu wakasome. Au walimu kama hizo haki zao watazipata kwa njia ya serikali.
Kwa hiyo mimi nilikuwa na maoni yangu, nilikuwa nasema kama inawezekana shuleni kiongozi ambaye tunayemuomba, ambaye tuliokuwa naye na tuliomchagua vizuri kabisa, tunampenda, aendelee vizuri, ila shuleni aangalie zile mambo za tuition kule. Bora tuition mwalimu akafanye nyumbani kwake. Afungue bweni nyumbani kwake au darasa nyumbani kwake, afanye tuition nyumbani kwake. Yale madarasa ya shule yale kwa ajili ya kusoma tu wanafunzi. Shuleni akitaka tuition nyumbani kwake akafungue darasa afundishe tuition. Lakini sio jengo la shule anatumia tuition. Matokeo yake anakuwa na atakuwa na juhudi sana kufundisha tuition kuliko kufundisha kwenye masomo ya kawaida.
Wao walikuwa wadogo, tuwafanyie changamoto, wapate elimu yao, waangalie maisha yanayofuata. Mimi nitapigana na maisha yangu kwa wakati wangu, kutokana na mimi kama nilipoteza au sijapoteza, hiyo itanihusu mimi.
Sikipendi kwenye ukwele husani ngoma ambayo inachezwa mwali kuwekwa maziwa nje. Ile kwa naomba kwamba kama ni mkwele, naomba kwanza ile kwanza iangaliwe, ifikiriwe, yani watafute mbinu yoyote alau hata ya kumfunika hata kanga kwenye kifua. Ingawa kama ni asili yangu, ingawa kwa mimi mwenyewe ni mkwele piu, lakini hiki moja tukibadilishe kidogo katika staili hii. Kingine kwenye ukwele ambacho sikipendi, tubadilike, tusome. Tusome. Aidha nisiposoma mimi, yani tuangalie vizazi vyetu visomeshe zaidi. Sababu maisha tunaenda nayo ni elimu hivi sasa.
Kitu ambacho sikipendi sana sana kwenye Ukwere ni mambo ya kujipweza. Yaani bin Mkwere akishapata kitu tayari kishajiona ni babu kubwa, yani ni mkubwa ambaye kushinda mwingine ambaye kwa mfano kama wewe ni askari umeajiriwa na cheo ambao ni Mkwere, basi uko tayari kuonyesha wenzio ambaye hawajasoma. Hicho kitu kwangu ndio sikipendi. Kwa sababu kama ni Mkwere umesoma afu umepata cheo cha askari, kile cheo chako kimekuwa kigezo cha kusababisha nini? Kunyanyasa wenzio. Au kama wewe ni mwalimu, cheo chako kimesababisha kunyanyasa wenzio, ambapo sisi tunatakiwa tuishi kwa jamii moja, kama wote ni binadamu, natakiwa tuishi kwa mazingira. Hicho ndio sikipendi kwenye Ukwere.
Hatuna fursa yoyote, yaani yoyote hatuna fursa. Tupo na kama ilikuwa tuko kisiwani. Hatuna fursa kuambia kwamba leo labda kuna mfuko wa jimbo wafanyie jambo fulani. Tunasikia tu kuna mfuko wa jimbo, lakini mpaka miaka inaweza ikaisha mfuko wa jimbo sio wengine wananchi hatuutambui kwanza una kazi gani. Hatujapata elimu ya kuelimisha kwamba jamani mfuko wa jimbo upo kwa ajili ya shughuli fulani. Kwa hiyo sasa mwananchi ni ngumu kwa sababu hatupewi elimu. Tunanyimwa elimu za fursa. Kwa hiyo ni ngumu kuzitambua. Hata kwa vikundi vikundi, kaeni jamani, tunataka tuwakopesheni kitu kwanza, mtu unampa elimu, afu ndio unamkopesha ile kile unachokusudia kumkopesha. Leo mimi naweza na kibanda changu kama hiki hapa. Kusudio langu nikakope benki, nijiendeleze kiuchumi. Benki wakwambia uweke nyumba, wanakupa miezi 6. Nikishindwa kulipa ile pesa na mzunguko kwa sababu hamna na hamna viwanda, wingi watu bado haujapanuka. Nakuja nataifisha nani kibanda changu.
Kwa hiyo narudi kwenye umaskini ule wa nyuma kwa banda la nyasi. Kwa hiyo fika mahali mwananchi sasa hususani uoga Mkwele anaogopa hata kwenda kukopa kwa ajili ya hilo. Nilijenga kwa kubahatisha. Leo nakuja ndani ya miezi 6 nyumba naitoa katika hali ambayo sio stahiki. Ndio maana nilisema kwa maneno mafupi uoga Mkwele, yani hapa ndo napanua zaidi. Kwa hiyo kwanza elimu, tupewe elimu ya kutosha kwamba unakopa hiki fanya hivi, au unataka niwasaidie hivi, lakini hapa elimu hamna, fursa hatupewi. Unaona? Tunanyimwa vitu vingi kwa wastani. Chalinze ni pana, iko center, lakini tunanyimwa vitu vingi sana. Hiyo ndio tatizo la Chalinze na tatizo la Mkwele.
Utofauti upo. Utofauti upo kwa sababu vijana wa zamani walikuwa ni wasikilivu kwa wazee wawe ambao kuhusiana na nini na kupewa usia na wazee. Ina maana kwa mfano sisi kwetu kwa kweli tunasema moto wa ishigurugulo, yani moto wa jioni, kukaa na mzee ili kumsikiliza kwamba kipi kizuri na kipi kibaya. Lakini kwa sasa hivi vijana wengi wameshakuwa watundu, wanalewa sana madawa ya kulevya. Sawa. Kwa hiyo hata kama akiambiwa na mzee njoo kutuongee swala hili, hakubali, anachukua kile kishawishi ambacho cha vijana wenzao wanapokutana kwenye madawa ya kulevya. Kwa hiyo yote hiyo ni hatari kwa vijana, na ndio maana unakuta vijana wengi hawapati maendeleo kutokana na madawa ya kulevya wanayotumia.
Ni mengi ambayo katika hasa yanayotugusa sisi jamii mwanadamu, manake kwamba hata wa hali ya chini, hususan tuseme kwamba swala la hospitali hapa bado linatuasili sana, kwa sababu Chalinze tuseme kwamba imekamata watu wanatoka tuseme kama Tanga, Arusha huku Mbeya, Dodoma, yani kama hapa kama ni kitovu, kama ni katikati. Sasa ajali nyingi unakuta zinapotokea hapa, kwa vile hakuna hospitali kubwa hapa, mpaka mtu apelekwe Muhimbili au Tumbi hapo, unakuta ni umbali kidogo. Sasa wengine unakuta labda alitakiwa apate msaada haraka, labda wa kuwekwa damu, sasa hapa hakuna. Wengine wanafika njiani tu hapo. Lakini laiti kwamba kungekuwa na hospitali kubwa pia ingetusaidia wakazi wa hapa na hata wasafiri ambao wanatumia njia hizi, kama zile ajali zinapopatikana inakuwa rahisi kupata huduma kama hizo.
Mtembezi TV.